Thank you for tuning in to Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. God bless you as you listen.
Serious. Ilinipiga mpaka kitu moja nakumbuka sikuja kanisa wakati niliambiwa hiyo maneno. Mpaka nikauliza Mungu, unawezaje kuniachilia wakati kama huu? Alright. Miezi 2 akanitumia kadi ya harusi. Hadi nikashindwa, hata huyu anatarajia niende kweli. Na sikuwa na wivu, lakini ingekuwa mzito sana. So naongea kitu kama hiyo. Mahali ambapo umefuatilia kitu, umeingojea, umeingojea, umeingojea na unajua hii ni yangu. Lakini almost ukikaribia kupokea inaenda na mwingine. Sasa Esau hako kwa hiyo hali. Na ukiona mpaka amelia, usiseme huyu si mwanaume, amepoteza kitu ya maana. Hii ni life, hallelujah. Hii ni maisha. Hii ni baraka, na sio tu ya kipesa peke yake, hata ya kiroho iko hapo ndani. Na ni baraka sio yake peke yake, hata uzao wake. Kwa hivyo ni kama amepoteza almost everything, imeenda. Na ndio naambia baba, haina shida. Najua ile kubwa imeenda, lakini nitafutie ile kidogo. Umaipika ugali na ile mabaki inabakia kwa sufuria. Ukatoa ugali yako, hiyo mabaki. Ni kama anamwambia hata hiyo, kama hiyo baraka iko namna hiyo, nitolee hiyo tu, I'll be okay. I'll be better. Itakuwa afadhali kuliko kwenda bila kitu. Amesukuma baba yake afanye kitu. Amemsukuma. Na hiyo ni kitu mzuri, by the way. Kuna watu ambao huwa wana give up haraka sana. Kuna watu hukata tamaa haraka. Kitu kidogo ikifanyika wanarusha mikono. Lakini katika hii maisha kama unataka kufaulu, usiwe na imani kama ya kuku. Saa ingine ukisukuma utaweza pata kitu. Ukiendelea kupersist katika jambo fulani, unaweza toka na kitu. Hata wakati ilikuwa inakaa ni kama hakuna kitu. So Esau anasukuma, anaambia baba, hey baba, kwani una kamoja tu? Siangalie mahali ulitolea huyo mwingine na mimi unitolee kidogo. Na amesukuma mpaka ilibidi baba atengeneze baraka ingine, amwambie kitu. Na hiyo inapatikana mstari wa 39 na mstari wa 40. Lakini Kiswahili haisemi vile inatakiwa. Tupatie Kizungu, nita interpret. Kizungu, tupatie Kizungu. Yeah. Kiswahili inaongea opposite. His father Isaac answered him. Baba yake Isaka akamjibu, your dwelling will be away from earth riches. Makao yako itakuwa mbali na utajiri wa ardhi. Hiyo ni baraka ama ni laana? Yaani makao yako Bwana Esau, kwa sababu umeitisha, I give it to you. Makao yako itakuwa mbali na utajiri wa ardhi. Kwa njia nyingine naambiwa mambo mazuri itakuchenga. Ukipita hivi nayo inapita hivi. Ukienda Karen nayo inapita inaenda kanisa. Ukienda na town nayo inaenda na Dagoretti. Itakuwa inakuchenga. Utakuwa una aso. Utakuwa pesa zinakuepa. Utakuwa una utajiri na kutoroka. Hey, sijui ukiambiwa hivyo kama utangojea hiyo ingine. Kama utasema achia hapo. Nimerealize hii maneno sio vile nilifikiria. Baba, wacha niende nikasurvive. Anaendelea na anasema away from the dew of heaven, mbali na umande wa mbinguni. Anamwambia hata baraka za kiroho zitakukimbia, hautaziona.
Utakuwa unaenda hivi zinaenda hivi, ukienda hivi zinaenda hivi, ukienda hivi zinaenda hivi. Sio sasa ndio ile ameitisha. Nasema kwani uko na baraka moja tu, si unitolee yangu pia. Tuendelee mstari wa 40. Aha, kichwa cha ujumbe ni baraka za Esau. The blessing of Esau. You will live by the sword. Hiyo nayo ni baraka ni laana? Yaani utasurvive na upanga. In other words, ndio uweze kufaulu, utapigana vita. Ujipange sawasawa, sababu utakuwa mtu ya kuaso. Saa ingine itabidi upigane kabisa ndio upate hata ile kidogo. Okay. Kuna baraka ingine tunaziita tu baraka kwa sababu aliitisha baraka. You will serve your brother, utatumikia ndugu yako. Hiyo nayo ni baraka ama ni laana bado? Anaambiwa wewe utakuwa slave. Utakuwa unafanyia ndugu yako kazi. Utakuwa chini, yeye atakuwa juu. Kila siku utakuwa chini, ndugu yako atakuwa juu. Sasa utangojea ya mwisho. Ya mwisho iko na afueni kiasi. Ya mwisho inasema kwamba but when you grow restless, you throw his yoke from off your neck. Lakini wakati utachoshwa na kutumikia ndugu yako ambaye anaitwa Yakobo, hiyo nira yake atakuwa amewekwa kwa shingo yako, utairusha na utakuwa huru. Hiyo ni afadhali by far. Hiyo hapo Isaka amefanya kakitu, kwa sababu anamwambia there is a way out. Things are not good, lakini there is a way out. Mambo si rahisi kwako, lakini kuna njia ya kupitia, kuna afueni kiasi. Wakati utatumikia ndugu yako, utumikie, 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 uchoke, basi kiroho unaweza toa hiyo nira. Kwetu Ukambani tunalima sana tukitumia ndume, na hizi ndume tunafunga na hiyo nira ambayo ni ambao ni ya miti, na ukiweka hiyo ng'ombe hiyo kifaa umeiweza kabisa. Sasa unaweza kuicontrol kwa urahisi sana. Na Isaka anatumia hiyo analogy ya hiyo chombo cha kushikanisha fahari. So anamwambia Bwana Esau, wakati utachoshwa na hii maisha, utatoa hiyo kitu kwa shingo yako. In other words, ukichoka kutumikia ndugu yako, unaweza kutoka kwa hiyo hali, lakini itabidi uamue mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninapoangalia hiyo statement ya mwisho, hiyo ndio ujumbe wetu. Hapa ndio nyama ya ujumbe wetu, ya kwamba katika hii maisha unaweza kuwa umepitia mambo na unakuta ni kama unazunguka mahali pamoja. Kuna mambo imekuseta, kuna mambo imekufunga, kuna mambo imekuzuia, kuna mambo inakupinga, na inabidi ufike mahali uchoke nayo na ufanye kitu. Anaongea mambo ya kiroho sasa. Hii ni kiroho, sio kimwili. Ufanye kitu na utakuta umetoka kwa hiyo mambo. Inaweza kuwa ni hali ya maisha, unakuta kwamba unang'ang'ana, unang'ang'ana, unang'ang'ana. Yesu una bidii, lakini unakuta bado mambo haiendi vizuri. Inaweza kuwa ni mambo ya magonjwa, inaweza kuwa ni mambo ya kifamilia, inaweza kuwa ni mambo tu unakuta haiendi sawa. So kwa hii neno la Isaka ya kwamba vitu vingine ikikuchosha itabidi usukume kiroho na utaona utofauti. I don't know vile unaendelea wewe. Sijui ni mambo gani inakutatiza. Sijui ni mambo gani imekuwa kisungumkuti katika maisha yako. Mwaka ambao tunaenda wa 2026, kuna neema Mungu anaenda kuachilia ambayo itakutoa kwa hiyo hali, lakini itabidi uamue mwenyewe. Itabidi uamue mwenyewe. Hii maisha saa ingine si rahisi.
Na unaweza sukuma mpaka ile wanasema unakuwa push to the corner. Yaani umesukumwa, umesukumwa, umesukumwa. Unajua shetani hakuhurumiangi. Yaani shetani hakuna siku anasema hii huyu nimemchapa sana, wacha nimwachie hapo. Hakuna, hakuna. Hata kusukuma tu anakusukuma, hata ukifika kwa kona bado anakusukumia hapo mpaka utengeneze njia uende kabisa. You know, that is the work of the devil. Biblia inasema yeye huja kuiba, kuua na kuharibu. Lakini unaweza fika mahali useme no way, katika jina la Yesu kuna neema ya kutoka kwa hiyo hali. Inaweza kuwa ni hali ya kifedha, inaweza kuwa ni hali ya kiroho, inaweza kuwa ni hali ya kifamilia, inaweza kuwa ni hali yoyote. Hakuna kitu Mungu asichoweza. Kuna miaka fulani hapa nikiwa mtumishi wa hii kanisa pia, tumetatizwa na magonjwa. Yaani kwa nyumba yangu ni kama shetani akienda akichapachapa watu, alikuwa anakuja kumalizia kwangu. Akienda akizunguka atese watu, atese, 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 ile nguvu imebaki, alikuwa anakuja kumalizia kwangu. Na sana sana siku kama ya Sunday alikuwa hawezi kukosa kukuja. Ya kwamba kama ingelikuwa ni niende na hali vile ilikuwa, mungekuta nimekosa Jumapili nyingi sana, kwa sababu mambo ilikuwa inaharibika Saturday usiku tukiamkia Sunday. Naongea mambo ya ukweli, sio ya kutunga. Siku zingine ningekuja hapa na ninajua tu nyumbani siku nzuri, na ninahubiri ibada ya kwanza, nahubiri ibada ya pili, nahubiri ibada ya tatu, na nachukua gari sasa, nasema wacha tuanzane na hii battle ingine naye. Saa ingine ningeanzana na hiyo vita ya magonjwa, unakuta umeenda hospitali, mumezunguka, mumezunguka. By the time unatoka hospitali ni Monday asubuhi. Mpaka adui alikuwa ananihubiria, ananiambia watu wale ulihubiria jana wamelala vizuri, wamebarikiwa. Wewe unahangaika tu hapa hospitali.